Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni. Bila kusahau tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao tayari wameshaingia katika rada za kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, usiache kulike video hii, na kama haujasubscribe tunakukumbusha usubscribe channel yetu, kwa sababu channel ambayo inakupa matukio exclusive. Tukienda kuanzia basi, ifahamike klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana katika ligi kuu Tanzania, katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi Try Again, ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba itakwenda kusajili majembe watano mwishoni mwa msimu ama dirisha litakapofunguliwa, na tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na mawakala wa wachezaji hao ambao tutakwenda kukutajia siku ya leo, kwa sababu Simba wanataka kujiimarisha, kwa sababu mwakani wanaamini kwamba watakwenda kushiriki klabu bingwa. Kwa hiyo wanahitaji kufanya vizuri na wanakwenda kukiunda kikosi chao upya. Sasa moja tukakutajie orodha ya wachezaji 12 ambao mikataba yao inaelekea ukingoni ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni na utaisha mwishoni mwa msimu huu ni Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni golikipa nambari 1 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club na mkataba wake unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu. Lakini ifahamike mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ni Gadiel Michael Mbaga ambaye anacheza fullback namba 3. Mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ni Joash Achieng Onyango. Mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea mwisho ni Pascal Sejiwawa. Kwa upande wa Joash Onyango, ifahamike Simba wameanza kufanya naye mazungumzo ya kuongeza mkataba, lakini mchezaji huyu ameomba Simba wamboreshe mshahara, bila kusahau ameomba uongozi wa Simba umpe milioni 130 ili aweze kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Kennedy Juma, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ni mchezaji Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga raia wa Uganda. Mchezaji huyo anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Ifahamike mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji mwingine ni Mzamiru Yasin Selemba raia wa Tanzania akiwa anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, wengi hupenda kumuita kiungo punda. Lakini mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ni Larry Kamucha Chabwalya. Larry Kamucha Chabwalya ifahamike ni mchezaji wa Simba ambaye mkataba wake unaelekea mwisho. Lakini mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ni Bernard Morrison Super Game 3, mtoto wa Efue. Ifahamike mchezaji huyu mkataba wake unaelekea ukingoni na tayari uongozi wa Simba umeweza kumpa option kwamba apunguze mshahara kisha apunguze fedha za usajili ili Simba waweze kumsajili tena. Akishindwa basi Simba watampa mkono wa kwaheri. Lakini mchezaji mwingine ni Meddie Kagere Terminator striker, huyu mkataba wake unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu. Bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ni Chris Kope Mutshimba Mugalu striker pia, na bila kusahau mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ni Erasto Edward Nyoni. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 12 ambao mikataba yao inaisha. Wengine huenda Simba wakauza kwa sababu tayari kuna mchezaji kama Pape Ousmane Sakho ameweza kuingia katika rada za vilabu vikubwa ndani ya bara hili la Afrika na nje ya bara la Afrika. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao tayari Simba kuna baadhi wameshawapa mikataba, yaani wamesajiliwa, na wengine tayari Simba wameanza mdogo mdogo kufanya nao mazungumzo kupitia mawakala na wachezaji wenyewe. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba tayari wameshakamilisha sahihi yake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji anayecheza soka la kulipwa katika nchi ya Zambia na ni team captain katika kikosi cha timu ya soka ya Zanaco iliyopo nchini Zambia. Ifahamike Moses Phiri tayari ameshapewa mkataba wa awali wa wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na tayari Simba ukipitia hata posti za mchezaji huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram, sometimes anaposti picha akiwa amevaa jezi ya Simba Sports Club. Huyo ndiyo Moses Phiri anayecheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, pia anaweza kucheza striker. Kwa hiyo Simba wamekamilisha sahihi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye Simba Sports Club tayari wameshaanza kufanya mazungumzo naye kupitia timu anayoichezea. Hapa tunaenda kumwongelea ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor. Victorien Adebayor ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya USGN iliyopo Niger, lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake. Mpaka sasa tunavyoongea ndiye kinara katika orodha ya wapachikaji mabao katika kombe la shirikisho akiwa amefunga magoli 4. Simba wameanza kufanya naye mazungumzo Victorien Adebayor akiamini kwamba atakuja kuwa mchezaji tishio ndani ya Tanzania, na tayari Simba kupitia wakala wake mazungumzo yanakwenda fresh kwa mujibu wa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi Try Again. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Simba ni Luis Jose Miquissone Konde Boy. Konde Boy ifahamike katika klabu ya soka ya Al Ahly iliyopo nchini Misri ambayo anaitumikia kwa sasa, mchezaji huyu apate nafasi. Na kwa upande mwingine tayari kocha Pitso Mosimane wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly amepewa option ya kumtoa kwa mkopo, kumrudisha ndani ya kikosi cha Simba ama kumuuza moja kwa moja. Kwa hiyo Simba nao pia wanamwangalia mchezaji huyu Luis Jose Miquissone na wanaamini kwamba katika dirisha kubwa la usajili atarejea kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Bwana, huyo ni Konde Boy. Lakini mchezaji wa nne ambaye ameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Simba Sports Club ni beki tishio kutokea katika nchi ya Burundi ambaye kwa sasa hana timu. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Fredrick Nsabiyumva. Fredrick Nsabiyumva ni mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia Chippa United kwa takriban miaka mitatu. Chippa United ilikuwa inashiriki ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu ambaye ana uwezo wa kucheza beki wakati, basi Fredrick Nsabiyumva Simba ameweza kuvutiwa naye na kuamini kwamba akija kukaa katika squad ya Simba Sports Club basi atakuwa ni mchezaji bora ambaye atakwenda kusaidiana na Henock Inonga Baka Varane. Huyo ni mchezaji wa nne ambaye ameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Simba, na ifahamike Fredrick Nsabiyumva ana umri wa miaka 26. Lakini ukiachana na raia wa Burundi ambaye kwa sasa hana timu na tayari Simba wameanza kufanya naye mazungumzo, basi turudi kwa mchezaji mzao ambaye Simba wamepanga kumsajili mwishoni mwa msimu. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Simon Happygod Msuva. Simon Happygod Msuva ni mchezaji ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Wydad Casablanca iliyopo nchini Morocco, lakini mpaka sasa tunapoongea, ifahamike waajiri wake wa Wydad wameweza kutofautiana kidogo. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji yupo katika ardhi ya Tanzania na Simba wameanza mazungumzo naye mdogo mdogo kuhakikisha kwamba Simon Happygod Msuva anasaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji watano tukianzia Victorien Adebayor, Moses Phiri, Simon Happygod Msuva, Luis Jose Miquissone na Fredrick Nsabiyumva ambao wameingia katika rada za kusajiliwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Bwana, katika hiyo orodha ya wachezaji watano, tuambie kwa upande wako unatamani wachezaji gani wasajiliwe mapema na watambulishwe mapema? Nenda eneo la comment, ka comment video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.